Hassan Mwinyi tupo na daktari. Inakuwaje mzee?
Yes. Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA. Nimetua Tabora hapa, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lengo ni kuchukua alama tatu, kuziweka kibindoni, kuendelea kupunguza gap liliyopo na yule ambaye amekaa pale kileleni kwa muda, maana sio nafasi yake. Wenye nafasi tuko nyuma, tunakuja. Baada ya ushindi mkubwa pale uwanja wa Mashujaa Lake Tanganyika Kigoma wa goli moja tamu kama cha asubuhi. Sasa leo tumeamua kuja hapa kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi. Mkoa wa Tabora kimsingi ni mkoa mkubwa, ndio mkoa mkubwa hapa Tanzania bara ambao kwa square meter ni mkoa wa watu wa karibu, na wametupokea vizuri na tumewapa timu yao, wenye timu yao wana Simba wa Tabora bana, timu yenu hii hapa, tunataka ushindi, na wametuambia leo tutaondoka ushindi hapa kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi. Uwanja mkubwa kabisa wenye hadhi kubwa, ingawa walikuwa wanafanyia marekebisho yamefanikiwa kwa asilimia 80 mpaka 85, ingawa pitch yake sio nzuri, lakini tutacheza kulingana na mazingira ambayo yanavyoturuhusu.
Wanawapa hofu gani Tabora United, ubora ambao wamekuwa nao na mahitaji ambayo Simba mko nayo kwenye hili?
Si binafsi hatupi hofu kwa sababu tupo kwenye ligi na ligi always ni marathon, na malengo ya Simba msimu huu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League baada ya kuukosa kwa miaka miwili. Kwa tuna kiu, yani kama vile ngamia amesafiri umbali mrefu kafika jangwani kaona chemchem ya maji, anapokuwa na hamu ya kunywa yale maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna kiu ya miaka miwili ya kukaa bila ubingwa. Kwa uongozi, management, benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki kama sisi na wanachama kama sisi, tuna kiu ya ubingwa. Kwa kila mechi kwetu sisi ni fainali. Ndio maana jana baada ya mazoezi nimeongea na Mwalimu Benchika, nikamwambia Mwalimu Benchika, tunaendaje kwenye mchezo wa kesho? Umeona Tabora ilivyoitika. Kuna watu wametoka Kigoma, Shinyanga, wametoka Uvinza, wengine wametoka hapa Dodoma, Mbeya, wengine wametoka Dar es Salaam, Mwanza kwa ajili ya kuiona mechi hii. Manake ni mechi kubwa, ina msisimko mkubwa katika kanda hii ya magharibi, unaelewa? Tunafanyaje mheshimiwa? Akaniambia Mohamed, mimi kesho nakwenda, ambao ndio leo, nakwenda furu mkoko. Yaani ni kikosi cha ubingwa. Nakwenda kucheza kama vile nacheza CAF Champions League. Mimi kila mechi kwangu sasa hivi ni finali, maana yake nahitaji alama tatu ambazo zitanifanya niendelee kuwa bora na niendelee kujikita kileleni ili opponent wangu ambaye obviously ni Young African asinifikie kwa kirahisi. Umeona Young African anapoteza mechi yake kule kwa kudraw dhidi ya Kagera Sugar, imetupa auheni kwa sababu gap lilikuwa ni kubwa. Sasa hivi tunazungumzia gap ya alama mbili, akidraw moja shughuli yake imeishia hapo, na sisi tuna take the space na kulead ligi na hatimaye kuishi kuna yale malengo ambayo msimu huu tunayo, kuchukua ubingwa wa ligi kuu, FA Cup na kufika mbali kimataifa.
Kwa mara ya kwanza Simba
Mnaenda kucheza na Tabora United ambayo toka championship haijawahi kupoteza mchezo wowote katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi. Leo mnaenda kucheza na Tabora United ambayo pia kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League katika michezo ambayo amecheza hapa nyumbani hajapoteza. Hii inawapa hofu kiasi gani?
Sisi hatupi hofu. Unapozungumzia championship ni tofauti na NBC Premier League. NBC Premier League test yake ni tofauti, ladha yake ni tofauti. Ni sawa unapozungumzia ligi kuu ya Tanzania na CAF Champions League, kuna ladha tofauti tunaipata. Ni sawa unapozungumzia CAF Champions League na kombe la shirikisho barani Afrika, interest yake ni tofauti, test yake tofauti. Ligi kuu baba, kuna wababe huku, kuna majanti kama Simba, klabu namba 7 barani Afrika utakutana nayo. Tabora United naye anamjua Afrika zaidi ya Simba Sports Club. Leo ni timu kubwa giant zaidi ya timu ya kawaida ambayo ni underdog. Tutaua leo, ushasikia ule msemo wa kuua mende kwa nyundo. Sisi leo hatui mende kwa nyundo, tunaua mende kwa kifaru. Maana yake kila silaha ambayo tunayo kama timu kubwa tunakwenda kuitumia vyema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi ndani ya dakika 90. Mwalimu Benchika Abdulhaki Ustazi amekiandaa kikosi vizuri kwa weledi mzuri tactically. Jana hapa nimeona namna ambavyo amewapa game approach ya mchezo wa leo, namna gani ambavyo wataingia na mchezo wa leo kulingana na mazingira ya uwanja, kulingana na opponent mgumu huyu Tabora ambaye wengi mmesema kwamba ni mgumu, nasi tunajua ni mgumu, mechi haitakuwa rahisi, lakini kwa namna ambayo tumejiandaa tunakwenda kushinda. Mwamba kabisa Fabrice Fabolous, Luka Modric, Xavi Iniesta, Fabolous Ruamba Ngoma katua juzi hapa Tabora, katua juzi usiku hapa, kujiandaa tayari kuelekea mchezo huu mkubwa, mchezo wenye hadhi NBC Premier League ni mchezo wenye hadhi ya nyota 5. Yaani mchezo wa leo una hadhi ya nyota 5 kama ulikuwa hujui, kwa sababu ni mara ya kwanza Simba kucheza NBC Premier League hapa kwenye uwanja huu. Ingawa tushakujaga hapa tukashinda goli 4 kama nakumbuka miaka kama 4 3 iliyopita. Kwa hiyo binafsi tumejiandaa vyema psychologically, tukijua Tabora ni timu nzuri, hatuwadharau wachezaji wenyewe.
Wana morali moyoni mwao, tunataka ubingwa sisi, tunataka ushindi. Ukienda kambini pale, kila mchezaji anakuambia tunataka ubingwa, na huu ndio wakati wa Simba kuchukua ubingwa, hakuna wakati mwingine zaidi ya huu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, wachezaji wako vizuri, wana morali. Mwalimu Benchika hakulala jana, kila akilala anaamka. Mwalimu vipi na ulali? Kila akilala namuona online. Mwalimu vipi saa 8 hulali? Akanambia nawaza namna gani ambavyo nawapa alama tatu. Mmesafiri kilomita nyingi kutoka Dar es Salaam mpaka kuja Tabora ni kilomita 833.4 kuifuata Simba yetu ni mahaba makubwa. Nini wanapaswa tulipo wana Simba, wachezaji wa Simba na benchi ya ufundi, ni tulipa furaha ya goli tatu ili safari yetu ya kuelekea Mwanza iwe nyepesi na laini na fupi kwa ajili ya kwenda kumkabili Azam FC tarehe 9 pamoja na Kagera na Geita Gold pale uwanja CCM Kirumba tarehe 12.
Kuna namna mchezo wenu wa Azam unaongezea tension kwenye huu mchezo ambao leo mnaucheza.
Unatuongezea morali, sio tension. Yaani tukimpiga huyu hapa Dar es Salaam yote tunahamia Mwanza, sio tension, ni morali. Yaani tukishamkanda hapa za kutosha Tabora na asali tukainywa. Sisi leo tumetoka kumkanda tembo, tumemkanda tembo, tumemla tembo, nyama yake tukala supu, tukala tukamla sokwe Kigoma pale uwanja wa Tanganyika, sokwe mkubwa tukamla, akabaki na huzuni.
Leo nyuki.
Leo tunakula nyuki na asali yake mpaka marikia tunakula masega, tunafyonza mwa. Leo hiyo sisi hao saa 10 hapa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja mkubwa kabisa katika manispaa hii kubwa, mkoa huo wa wakarimu, mkoa huo watu na upendo, mkoa huo watu ambao wanapenda mpira. Angalia saa hizi ni saa 7 kasoro, uwanja unafurika. Watu wa Tabora na kanda hii wanapenda mpira kuanzia Kigoma, Uvinza, Kaliua, Urambo, Mpanda, Mbeya, Shinyanga, Dodoma, Singida, wote wako hapa. Wamekuja kwa ajili ya Simba Sports Club. Na jana mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIPA, nilitembelea ofisi ya mkuu wa mkoa hapa Tabora. Akaniambia mkoa huu ni mkoa wa watu wanaopenda mpira. Anatamani kuiona klabu hii iendelee kubaki ligi kuu ili inapokuja timu kama Simba wao wanapata fursa kubwa za kiuchumi, za kiuwekezaji. Mamalishe leo wanapata hela, bodaboda leo wanapata hela ya usafirishaji. Leo gesi na hoteli zote zimejaza mkoa wa Tabora. Wana Simba tumeleta pesa Tabora. Leo kila mwana Tabora na hela, kuanzia mamalishe anauza chakula hotelini, bodaboda, mama ntilie, wasafirishaji wenye mahoteli na wengine wote. Kwa Simba ikienda sehemu ni fursa, maana ni kidude kikubwa barani Afrika na ndio kipenzi cha wana, na hii ndio timu ya taifa kwa ngazi ya vilabu. Hakuna timu kama Simba Sports Club. Tukutane saa 10 kamili pale Ali Hassan Mwinyi, umuone Shemaloni Fondo, umuone Fred Michael anavyoweza kuhudumia vizuri eneo la ushambuliaji, na hatimaye wana Simba tukaondoka shangwe ya oyo oyo.
Sawa, Daktari, urejeo wa baadhi ya wachezaji watakuwa kwenye ligi kuu ya timu ya taifa, Aishi Manula, Clatous Chama, unawapa ahueni kuelekea michezo ambayo iko mbele.
Yes, yeah. Tota, Clatous Chota Kleta Chama. What a player! Ni mchezaji ambaye ni mzuri. Hakuna asiyemjua Clatous Chama na mazuri yake, hasa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, namna gani ambaye ni kiungo mnyumbulifu wa utengenezaji nafasi nyingi kwenye eneo la ushambuliaji na kuifanya kazi ya washambuliaji, maana yake central strikers, kuwa rahisi na kwenye convert magoli. Clatous Chota Chama ni one of the best player ambaye tunaye katika taifa hili. Urejeo wake kutoka AFCON kwa timu yake ya taifa kuja ndani ya kikosi cha Simba umeongeza kitu chachu morali kuelekea mchezo wa leo, kwamba wao sasa tunao wapishi wengi zaidi ya Saido Ntibazonkiza Godfather Bujumbura. Huyu tunaye Mwamba Lusaka ambaye anaweza kutengeneza nafasi nyingi za kutosha au yeye mwenyewe kutumia nafasi hizo na hatimaye tukapata ushindi wa Lunyasi. Kicha tulesha hapa sisi ndugu zanguni waandishi wa habari ni furaha tu.
Bwana, shukrani.
Kila la heri.